Bwana apewe sifa. Leo hii nataka kumshukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema. He has been so good to me. That I want to thank the Lord because I'm alive. I want to thank God because for the far he has taken me, is Ebenezer. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Nancy Harvest. Leo hii nataka tuongee juu ya mtu anapokuwa na roho safi. Bwana asifiwe. Unapokuwa na roho safi utamuona Bwana. Bwana ainuliwe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Bible inatuambia vizuri katika Mathayo 5. Haleluya. Katika Mathayo 5 Bible inasema ya kwamba heri wenye moyo safi, heri wale watu wenye wako na moyo safi, maana Bible inasema ya kwamba watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Bible inasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Bwana asifiwe. Bible inatuambia kwamba heri wale watu ambao wako na moyo safi, maana watamuona Bwana. Wale those people that they have good heart, that they will see God. Praise the living God. Bible inatuambia kwamba watamuona Bwana, watamuona Mungu katika matendo. Bwana asifiwe. Kama tu mtu anakuwa na moyo safi, kama kuna mtu anaweza akawa na moyo safi ndani mwake, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kumtii Mungu, moyo wa kupenda, moyo wa kwenda mbele za Bwana kila wakati, na moyo wake ameuweka uko na usafi, moyo wake hauna mawaa, moyo wake hauna hasira, moyo wake haujabeba watu, moyo wake haujawa moyo wa kuweka vinyongo, moyo wa kuwa na hasira na chuki kwa watu wengine. Bible inatuambia kwamba ukiwa na moyo safi utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka kusema tu kwamba unapokuwa na moyo safi, kama unatenda mambo yaliyo safi, moyo wako uko na usafi, moyo wako haujabeba mtu, moyo wako hauna hasira, moyo wako hauna vikwazo, moyo wako hauna chuki, moyo wako haujambeba mtu yeyote, wewe Biblia inasema ya kwamba utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tunapoenda haraka katika kitabu cha Danieli. Haleluya. Tunapoenda katika kitabu cha Danieli 6, Bible inatuambia kwamba kulikuwako na mfalme alikuwa anaitwa Dario. Ati Dario akapendezwa sana na akaona inapendeza. Jina la Bwana litukuzwe. Bible inatuambia kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali. Unaposoma katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 kuanzia penyewe, inasema ya kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 na wawe juu ya ufalme wote, na juu ya yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani mwake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuwa na roho bora, kwa sababu ya kuwa na roho safi, Daniel tunaambiwa kwamba baada ya kuchagua maliwali, baada ya kuchagua hawa watu 120, ati juu yao tena akachagua wengine, akachagua hao watatu, na juu ya hao akaweka Danieli. Bwana asifiwe. Kwa sababu Danieli alikuwa na moyo safi ndani mwake. Unapokuwa na moyo safi mpendwa, unapokuwa na moyo safi popote upitapo, unapokuwa na moyo safi mahali unapopita, Bible inatuambia kwamba utamuona Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana huyu Danieli alipita katika hali ngumu, alipita katika hali isiyo nzuri, alipita katika hali ya machungu, alipita katika hali ya kuchukiwa, alipita katika hali ya kusingiziwa, akapita katika hali isiyopendeza, lakini Bwana wa mbinguni akawa upande wake. Naambiwa ya kwamba hao watu wakainuka, wakaanza kusema ya kwamba huyu Danieli ati kwa sababu hawatakuwa na uwezo kumshtaki mbele ya mfalme juu ya ufalme, lakini wakaona ya kwamba kile kitu kitakachomweza ni kumshtaki juu ya Mungu wake. Bwana asifiwe. Unapoendelea, Bible inatuambia kwamba wakamfisia wakasema ya kwamba huyu mtu ameabudu, huyu mtu ameenda kwa Mungu wake. Wakamwambia Dario wakasema ya kwamba hii ni sheria ya Wamedi, lazima aingizwe katika tundu la simba. Bwana asifiwe. Haikuwezekana mpendwa, kwa sababu ya kuwa na roho yake nzuri, kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Bwana, kwa sababu ya kuenenda mbele za Mungu, kwa sababu ya kumtii Mungu na kumpenda, yeye aliingizwa katika tundu la simba, lakini hakukufa mpendwa. Yeye hakuliwa na simba, Alipona kwa sababu alikuwa na roho bora. Unapokuwa na roho bora, wewe unamuona Mungu. Unapokuwa na roho safi, you see God. When you have a good heart, utamuona Bwana. You will see God. Utamuona Mungu. Utamuona Mungu katika maisha yako, katika vita, katika maeneo uliyo ndani. Bible inatuambia kwamba utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alimuona Bwana kwa sababu alikuwa na roho safi. Yeye hakuwa na kinyongo. Yeye hakuwa anabeba watu waliomuinua wakampeleka kwenye tundu la simba. Yeye hakuwa na roho mbaya, isipokuwa alichukua tu nafasi. Walipokati walikuwa wameweka ya kwamba mtu asimwabudu Mungu, yeye hilo ndio hangeweza kuacha. Akainuka akaenda kuomba, akaomba mbele za Bwana, akaomba akimlilia Mungu, akaomba akisema ya kwamba mimi, wewe Mungu peke yako, wewe ndiwe Mungu. Bwana asifiwe. Bible inatuambia kwamba alishukuru mara tatu, alishukuru mara tatu wapendwa, lakini ndani mwake hakuwa na kinyongo, ndani mwake hakuwa na hasira, ndani mwake hakuangalia wale watu walioenenda mbele za mfalme wakaweka hiyo nadhiri. Lakini Bible inatuambia kwamba alienda mbele za Bwana wapendwa. Yeye hakukosa kwenda mbele za Bwana, alienda mbele za Bwana kwa sababu aligundua siri ndani ya Mungu. Alijua kwamba Mungu wa mbinguni yeye peke yake ndiye anaweza kumwokoa, hakuna mwanadamu angeweza kumwokoa. Ikiwa Dario alijaribu kumtetea, ikiwa Dario alijaribu kunyamaza ili amsaidie, lakini haikuwezekana. Lakini Danieli akagundua siri, akajua kwamba mbele za Bwana kuna Mungu. Mungu ako na nguvu zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa mbinguni atukuzwe, kwa sababu yeye ni mwema wapendwa. Bible imetuambia kwamba yeye aliketi kati ya wanafunzi akawaambia kwamba heri mwenye moyo safi, maana atamuona Mungu. Katika hatari zozote ulizo ndani, Bwana Yesu atakuonekania. Utamuona Mungu akikuokoa, utamuona Mungu akikuinua, utamuona Mungu akikuponya, utamuona Mungu akikusaidia, utamuona Mungu ndani ya maisha yako popote unapopita katika hali ngumu. Japo kuwa kuna maadui wameinuka juu yako, kuna watu wameinuka, kuna watu wa vita juu ya maisha yako, kuna watu wanainuka ndani ya maisha yako. Bible inatuambia ya kwamba Mungu utamuona, utamuona katika dhiki, utamuona katika crisis, utamuona mpendwa. Kama tuko na roho safi, wewe utamuona Bwana, utamuona Bwana katika maeneo yako, utamuona Bwana katika hatari zozote unazozipita ndani, utamuona Mungu mpendwa, maana unapokuwa na roho safi, Bible imetuambia kwamba utamuona Mungu. Kama uko tu na roho safi, utamuona Bwana, hata kama maadui wameinuka, hata kama vita vimeinuka, hata kama mapepo yameinuka, hata malaana za ukoo zimeinuka, hata waganga wakijiinua juu yako, Bible inatuambia kwamba kama tuko na roho safi, wewe hauangalie hiyo vita, wewe uangalie hao maadui, wewe uangalie unayoyapita ndani mwako tu bado kuna roho safi, wewe utamuona Mungu, utamuona Mungu.